E bwana, kwenye mwendelezo wa stori ya Biamungu Lode maarufu kama Founder TZ. Sasa habari njema ni kwamba baada ya kumsubiri meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kwa takribani siku kadhaa, leo tarehe 29 2023 huenda ndoto ya Founder TZ ikatimia baada ya kupewa mwaliko katika kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi FM kinachosimamiwa na mtangazaji Lilyomy. Kipindi cha The Switch kinaruka majira ya saa 8 mchana hadi majira ya saa 11 za jioni, na kuna uwezekano mkubwa sana leo Founder TZ akakutanishwa na meneja Babu Tale ili waweze kutimiza ahadi aliyomwahidi dogo Founder TZ kuwa atampa shavu la kufanya audio moja na video moja kutokana na uwezo wake mkubwa sana na kipaji ambacho Founder TZ anacho. Sasa macho na masikio ya mashabiki wa Founder ni kusubiri tamko la Babu Tale ambapo kuhusu kuendeleza kipaji cha Founder TZ itakuwaje na mambo yatakwenda vipi. Sasa kufuatia hatua hii ya leo ya dogo Founder TZ kuwepo kwenye kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi FM, mashabiki wa muziki wamekuwa na shauku kubwa sana juu ya kutaka kuona je, leo ndo siku ambayo Babu Tale atakutana na Founder TZ ama la. Sasa comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page ya Founder TZ na page ya Wasafi wenyewe, ikiwa wameposti posta ambayo inamuonyesha Founder TZ kwamba atakuwepo kwenye kipindi cha The Switch ambacho kitaanza majira ya mchana. Sasa mashabiki wengi sana wamekuwa na shauku ya kuona kuwa wakiamini kuwa Founder TZ anakwenda kukutana na Babu Tale, ambapo sasa tutakwenda kufahamu ratiba nzima kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimesemwa hapo awali kuhusiana na Founder TZ kuweza kurekodi audio na kufanya video moja, na pia Babu Tale aliweza kumpa ahadi kuwa atakuwepo kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023 ambalo litakwenda kuanza pale mkoani Mtwara tarehe 2 mwezi wa 9. Kwa hiyo huenda tukajua kwamba ni producer gani ambaye atamfanyia Founder TZ ngoma, lakini vile vile video atafanya kwa director gani, ukizingatia kuwa siku tayari zimeshakwisha na tarehe 2 si mbali sana kutoka hapa leo tarehe 29 mwaka 2023. Kwa hiyo watu wengi zaidi wanakuwa na hamu ya kuona ni kwa namna gani Founder TZ anakwenda kuitimiza hii ndoto ya maisha yake ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiiota kila siku alalapo na amkapo. Sasa hii ni ZTV. Cha muhimu leo ni kuweza kukaa karibu na peji yetu hii ambayo tumekuwa tukikuletea taarifa punde tu zinapojiri, basi sisi tunakuwa tunahakikisha kwamba unazipata haraka iwezekanavyo bila kuchelewa. Tutakwenda kukujuza kitakachoendelea ndani ya interview ambayo Founder TZ atakwenda kuifanya kwenye kipindi cha The Switch, na pia cha muhimu ni kuweza kulike video zetu, kucomment, lakini cha muhimu kabisa mtazamaji ni kuweza kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali na usipitwe na kila kitu.